Kipindi ambacho mimi naingia 2021, Simba ilikuwa inakusanya kiasi gani kama expected and gross revenue yake, na leo wanakusanya kiasi gani? Mimi wakati naingia tulikuwa tunakusanya na matumizi yetu yalikuwa ni bilioni 5.3 kwa mwaka. Sasa hivi ni bilioni 28. Sasa hayo tunaweza tukayasema katika aspect zote kwamba huku tulipata hiki, hapa hiyo nenda kafanya wewe sasa tathmini.
Sawa.
Sasa jiulize wewe, mtu ambaye ana underperform kiuongozi anaweza kufikia mafanikio ya aina hayo?
Mapato haya ya mfumo huu. Yes.
Wakati mimi naingia club ranking Simba ilikuwa ya 30, no, 43.
43.
Sasa hivi ya 5 Afrika.
Afrika, yes.
Tangu Simba ianzishwe mpaka leo tunavyozungumza ni mara mbili tu imecheza fainali ya mashindano yaliyoandaliwa na vilabu Afrika, mwaka 93 na mwaka 2025.
Sawa tu.
Unaonaje hilo?
Mafanikio ni uongozi ambao kwangu mimi nimeona una mafanikio kutokana na haya ambayo umezungumza. Data zinazungumza.
Mimi nikiwa mwenyekiti tumecheza robo fainali ngapi za Afrika? Alafu uliza huyu ambaye leo anasema kwamba uongozi huo hujafanya kazi, yeye akiwa kiongozi walicheza robo fainali ngapi? Sasa kwanza muwe mnawapima watu mnaowahoji. Wakati mwingine mtu ameshakuwa yuko under influence.
Yes.
Pengine kapiga vitu. Umeona?
Piga vitu.
Anakuwa
Wapo wengine wamegusa mpaka kupotosha kwamba uongozi wako umekoma miaka 4.
Ndio muangalie sasa wewe mtu mpime au kapiga vitu.
Tena Tena gwiji kabisa, gwiji kabisa klabu ya Simba.
Hamna ugwiji wowote, ni watu tu. Mnawapa watu, na hilo ndo tatizo lenu. Mnampa mtu sifa asiyokuwa nayo.
Anasema
Anyway, mimi sitaki kwenye hizo personal au individual discussions. Lakini pimeni vizuri.
Sahihi. Mkutano ambao umefanyika Novemba 30, 2025, mkutano mkuu wa klabu ya Simba. Kama mwenyekiti, kabla sijaenda kwenye maswali mengine, tathmini yako ikoje? Uliendaje?
Kwanza usiseme kama, mimi ni mwenyekiti.
Ndio.
Unajua ukisema kama unalinganisha.
Sahihi.
Mimi ni mwenyekiti wa Simba. Mkutano ulikwenda kulingana na ajenda zake na uliisha kama tulivyokusudia.
Sawa, wakati wakili Ngasa anasoma baadhi ya vifungu kwenye katiba, alivyomaliza wanachama walitarajia labda kupiga kura kwenye kila eneo la vifungu hivyo, lakini ghafla mwenyekiti ulipigisha dua ya kuombea klabu ya Simba kuelekea mchezo dhidi ya Stade Malien, na baada ya dua mkutano ulikwisha. Kuna viashiria vyovyote uliviona labda viko sawa, kwa sababu the way ambavyo wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba walivyobaki pale, kulikuwa kunaendelea kuna baki na mizozo na sitofahamu ambazo zilibaki. Hilo unaweza kulizungumzia.
Hii sio kikundi cha ngoma. Hii ni klabu ya inayoendesha michezo. Tunakwenda kwenye mkutano tukiwa na ajenda. Marekebisho ya vifungu huwa yanafanywa kwa mujibu wa taratibu. Uwezo ukafika kwenye mkutano ukasema kwamba mimi nataka nifanye marekebisho ya kifungu hiki. Utaratibu huo ulishaondoka. Hoja za marekebisho, nisikilize kwanza basi. Si umeuliza na kujibu. Hoja za marekebisho kwa mujibu wa katiba unapeleka siku 21 kabla, kwamba kwenye marekebisho ya kifungu kadhaa mimi napendekeza kifanyiwe marekebisho haya, alafu kinaangaliwa. Na ndio maana huwa tunaunda kamati maalum zinazosimamia marekebisho hayo ya katiba. Kwa hiyo tulivyofika pale kwenye mkutano, baada ya mwenyekiti wa kamati hiyo kuwasilisha, tukasema jamani, marekebisho ambayo yameletwa mapendekezo na serikali, marekebisho yaliyoletwa na wanachama, kwa sababu kuna wanachama kama 7 au 8 na niliwataja wote, walileta barua yao ambayo ilikuwa na mapendekezo. Tulivyomaliza tukasema jamani, baada ya kuwasilishwa kwa hoja hizi, kuna mtu yoyote ana hoja dhidi ya haya yaliyowasilishwa? Hakuna aliyesema. Ukimaliza ajenda unafanyaje? Unafunga mkutano. Yaani pale hatuwezi kwenda sasa tukawa tunasema sasa upande wa kina Juma hamjasema, Simoni naye aseme hii sio ngoma.
Kwamba mbona amecheza fulani tu tumuone na fulani naye ajecheze tuone anachezaje. Haiendi hivyo. Ule ni mkutano ambao una taratibu zake. Na taratibu ni kwamba kwenye hoja zinazohusu marekebisho ya katiba unawasilisha kifungu ambacho unataka kifanyiwe marekebisho na mapendekezo yake. Na hiyo hulifanyi kwenye mkutano, unalifanya siku 21 kabla. Pale ilichotakikana, kama mtu alikuwa na hoja ya kupinga, ndo alitakiwa awasilishe nayo vile vile kwamba mimi na hoja ya kupinga kifungu hiki kisiwepo, kifungu hiki kiwepo, kifungu hiki kifanyiwe marekebisho haya. Sio kwamba tunapeana mkono, sasa tuna hiyo sio bunge. Bunge ndio inapitisha kwa vifungu, na pia hiyo bunge lenyewe huwa inapitisha kwa jumla. Nimewahi kumsikia speaker au presiding officer wa bunge anasema tunapitisha kifungu fulani na marekebisho yake. Ndiyo. Sasa sisi tumeuliza kwa jumla vifungu hivi ambavyo vimerekebishwa kwa mujibu wa marekebisho ya wanachama wa Simba, upande wa serikali na upande wa uongozi. Kuna mtu yeyote anahoja? Hamna. Tumefunga. Sasa ninyi hamkufanya kazi yenu, mnataka sisi tuwafanyie kazi yenu. Wale waliokuwa wanalalamika, nyinyi waandishi uliwahi kuuliza, wewe bwana unasema ukupewa nafasi ya kusema, ulitaka kusema nini?
Hoja nilitoka nayo mimi kama mwandishi na baadhi ya watatu wawili ambao niliwahoji walisema kilichotakiwa kufuatwa ni kwamba wapige kura kwenye vigezo ambavyo vimetolewa.
Wapi hiyo? Kwa mujibu wa nini hiyo? Kanuni au katiba? Kupiga kura.
Kanuni.
Kanuni ya ngapi? Mimi ninayo katiba ya Simba hapa. Nionyeshe tena, haiko mbali hii hapa katiba ya Simba. Unaona hii? Nionyeshe kifungu ambacho wameonyesha kwamba mkutano utapigiwa kura. Watu wanakariri vitu ambavyo vilitokea miaka ya 90, 2000 huko. Sasa hivi muendeshaji wa mikutano umebadilika. Wewe unazungumzia mkutano wa Simba. Tunafanya mikutano ya shirikisho la soka Tanzania hapa. Zamani ilikuwa tunafanya mkutano siku 3. Siku hizi tunafanya mkutano saa 1 au saa 2. CAF mikutano ilikuwa siku 5. Siku hizi wanafanya mkutano nusu saa. FIFA mikutano ilikuwa wiki moja. Siku hizi wanafanya mkutano saa 4, kwa sababu agenda zote za mikutano zinapelekwa na dokumenti zote. Na proceedings za mikutano ziko tofauti na vile ambavyo wewe unafahamu. Mtu ambaye aliingia kwenye mkutano wa mwaka 2000 au mwaka 90 au mwaka 80 au mwaka 70 anafikiria yale yale ndio yanaendelea kuwepo mpaka sasa. No.
Kama wewe ni mwenyekiti wa mashabiki wa klabu ya Simba pamoja, lakini pia mwakilishi wa mashabiki. Kwa wale wa mashabiki pamoja na wajumbe waliokidhi vigezo vya kuingia katika huo mkutano, wanapata hiyo nafasi ya kupata hizo semina, kwa sababu wengine wanasema kwamba walikuwa wanaingia kwenye miaka ya nyuma. Mnapata nafasi ya kukaa na mashabiki wenu ambao ndio walaji na pia ndio watu ambao wako kwenye hiyo club. Mnapata nafasi ya kuwapa semina na kwamba kuna vitu fulani vimebadilika, natakiwa tunapita hapa na hapa ili kutoa hizo sitofahamu ambazo zilitokea kwenye mkutano.
Wewe una imani gani? Ni Muislamu au Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Wa dhehebu gani?
Mkatoliki.
Mkatoliki. Unaendaga kanisani?
Naenda.
Ukienda pale huwa unauliza kwa nini hili mmefanya hivi? Ukiambiwa sasa tuombe, unawaambia kwa nini tuombe?
Ni utaratibu wa kawaida.
Na ndo kama ilivyo klabu. Ukiwa upo ndani ya klabu, wewe ni mwanachama bila ya kujua taratibu zenyewe za hiyo klabu, ina maana wewe hufai kuwepo. Waachie wanaofaa. Katiba hii hapa tunafanya marekebisho, ipo, haina siri. Siku hizi mambo ya mitandao, unaingia kwenye mtandao, unaweza ukatafuta nakala, soma uelewe. Mimi sijafanya kitu chochote nje ya katiba. Katiba ndio hii ya Simba. Hakuna mabadiliko yoyote ambayo hii hapa unaona hii, toleo la ngapi?
Toleo la 2018.
Kwa marekebisho ya wapi, ya ngapi?
Kwa marekebisho yaliyofanyika ya tarehe 30 Novemba 25.
Sasa mimi tatizo langu litakuwa liko wapi? Wewe ambaye hujapitia hiyo katiba yenyewe au mimi niliyesimamia katiba?
Sifa za mwanachama wa klabu ya Simba qualify kuwa mwanachama na mjumbe anayeruhusiwa kuingia katika ule mkutano ni zipi?
Sikuwa mwanachama.
Sifa za wanachama ni mtu ambaye ni mwanachama. Sasa utaratibu wa wanachama ndio huo, kama mtu anaomba anapitia kwenye tawi lake, anathibitishwa, anapewa udhamini, ndo anakuja kupewa kadi ya wanachama, anaendelea kuwa mwanachama.
Maana yake anaweza pia akawa hazijui policy za klabu ya Simba pamoja na kanuni kama hizi, pia akaqualify kuwa mwanachama na baadaye ndo akaacha sintofahamu zilizotokea zile.
Ndio maana nakwambia hivi, kuwa mwanachama pia una wajibu wa kuelewa kile unachokishiriki. Yaani ukiwa mwanachama alafu hujui taratibu za chama chenyewe, ina maana wewe ufuate hizo taratibu. Ina ustahili kuwemo kwenye hicho kitu.
Na pia hastahili hata kulalamika pia.
Sasa nalalamikia nini? Kwa sababu nalalamikia kitu ambacho kipo wazi.
Mimi nakushukuru sana mwenyekiti.
Na mimi nawashukuru zaidi. Lakini na ninyi mtumie muda wenu mzuri kuwaelimisha hawa watu kwamba technically hivi vitu vinakwenda kwa mujibu wa taratibu zilizokuwekwa.
Yeah.
Mimi mtu mmoja siwezi kuvunja maoni, mtazamo, taratibu za sheria za nchi as an individual. Vinginevyo mamlaka zipo. Mtu ambaye anazungumzia kwamba tunakiuka utaratibu wa uendeshaji na nini, mamlaka zipo. Hii katiba ili iweze kuwa na validation lazima isajiliwe. Kuna msajili wa mamlaka upande wa serikali na upande wa shirikisho.
Pitisho, yes.
Tunapeleka, tunasajili. Kama mtu anaona kwamba katiba hii imekiukwa, si awaandikie au aende akawaone awaambie. Leo hii ukienda kuzungumza kwenye chombo cha habari, kwa mfano mwenyekiti, bwana, tunategemea uchaguzi ulikuwa ufanyike Januari alafu hukufanyika, kisha ku air, then nini kinatokea? Yaani nini, what is the outcome?
Taharuki.
Hamna taharuki yoyote, watu tu wanamdharau tu, wanaona kwamba hii tena kumbe tutusa kweli, yani ninazungumza kitu bila kuelewa. Ndio sasa na problem yenu ninyi waandishi sasa, badala ya kufuata vitu, yani hiyo nayo unaona ni content kwamba huyu amesema, yeye ni nani? Akisema yeye ndo nani?
Mwenyekiti, kwenye mkutano mkuu pale uliahidi kwamba kabla ya tarehe 5 Januari utahakikisha wanachama wanapata kadi za wanachama, na ulisema kwamba sio kwa promo, lakini utahakikisha kwamba wanapata akisha idhinishwa na kwenye matawi yao. Kipi kimekwamisha?
Tulitoa ufafanuzi, tulifanya press ili ambalo unataka nijibu sasa hivi, tulijibu siku ile tulipofanya mkutano. Tulifanya mkutano na waandishi na tukasema kutokana na sababu za kiufundi ambazo zimejitokeza hatutoweza kutoa ndani ya tarehe 5, tutasogeza mbele ambapo tutatoa taarifa rasmi kwamba lini tutaanza zoezi hilo. Kuna mambo ya kimuongozo wa serikali ambayo ilikuwa tunatakiwa lazima tuyafanye, lakini pia tunaangalia na teknoloji jinsi inavyokuwa. Baada ya kutoa hilo tangazo la kutafuta watu ambao wanaweza kufanya hiyo kazi, kuna vitu vingi ambavyo tumekuja kuvibaini vinahitaji viingie ndani ya kadi ya mwanachama wa Simba. Sasa hatuwezi kutoa tu alafu baadaye tuambie tena ombeni tena no. Tumesema kwamba bora tu hold ili tukianza, tutakapoanza tuanze vizuri.
Bunju kule kunaendeleaje vile viwanja? Kwa mtu Progress, yes.
Kwa sasa unaweza ukaenda ukaona ilipo, tumefanya marekebisho, tunajenga pitch nyingine ambazo zitakuwa zina mahitaji, na tunayo miradi mingine mingi ya kimaendeleo ambayo tutakuja kuitaja tutakapokuwa tayari.
Mwenyekiti, pale Bunju mlikuwa mmefikia kwenye hatua nzuri kabisa, maana mlikuwa mmefika kwamba mnataka mtengeneze fence kwa ajili ya ule uwanja, lakini ndani ya ule uwanja kulikuwa na viwanja viwili, kwa maana uwanja wa nyasi bandia na zile nyasi asilia. Ule wa nyasi bandia umekufa sasa hivi kabisa. Je, uelekeo ukoje?
Nadhani nimejibu hilo swali kabla ya wewe hujauliza kwamba tumefanya hatua ya kufence ile eneo ikiwa ni sehemu ya ujenzi wa uwanja. Tunatengeneza pitch nyingine. Hata leo ukienda utaona hiyo kazi imeanza kufanyika, greda zipo pale zimefanya marekebisho hayo. Uwanja huu ambao ulikuwa ni wa nyasi bandia, tumekuwa na changamoto kubwa kuhusu nyasi bandia. Maeneo mengi ambayo tunaenda kushiriki michezo sasa hivi wana discourage matumizi ya nyasi bandia. Kwa hiyo na sisi tukaona kwamba tuone namna ambayo tutaweza kurekebisha ule uwanja, badala ya kutumia zile nyasi bandia Tutaendelea kuutumia sasa kwenye natural grass, na tutakuwa na eneo dogo ambalo litakuwa na hiyo sehemu ya nyasi bandia kama tutakuwa tunajiandaa kwa mchezo ambao utahusu kiwanja kinachotumia na nyasi bandia. Lakini maeneo mengi sio hapa nchini tu, huko kwenye standards za watu wa CAF wana discourage kabisa matumizi ya nyasi bandia kwa sababu ya ubora wa mchezo, maumivu kwa wachezaji, kwa sababu ili uweze kuweka ile nyasi bandia inabidi lazima kuweka concrete, kwa maana ya kuweka zege kama base.
Yes. Wachezaji chini. Yes.
Kwa tutarekebisha hiyo.
Tarekebisha. Sawa, tumalize kabisa, tufunge, muda wetu umetukimbia. Mwenyekiti, masakata haya yote yaliyokukuta, uliwahi siku moja ukajifungia peke yako na ukawaza kujiuzuru ndani ya Simba kwenye nafasi yako?
Ya nini nijifungie wakati mimi nakaa na waza kila siku? Mimi na watu ambao, nisikilize, wewe umeniuliza sasa nikujibu.
Hata peke yako?
Mimi na watu ambao wameniamini, wamenipa nafasi ya kuwawakilisha na kuwaongoza. Kwa hiyo habari ya kujifungia au kujifungulia, hayo ni mambo tofauti. Mimi nasikiliza wale wenye imani na mimi, wako tayari kiasi gani kuniunga mkono, na wao wako tayari wananiunga mkono. Kikubwa tu wao ambao nimeyasema haya mwanzoni, wale ambao wanafikiria kwamba kila siku ni uchaguzi, kila siku ni mambo ya kuanza kulumbana, kuvutana.
Yes,
Sisi hatuna muda huo. Simba inataka kusonga mbele na hatuwezi kusikiliza, kwa sababu ukiangalia sasa hivi hata watu wa timu zingine ndio ambao wanashabikia, oh sijui ilikuwa hivi kwa hivi.
naingia.
Wao yani mtu ambaye anajua kabisa ana miba ya alafu yeye anang'ang'ania mwenzio atoe, hiyo haiwezekani. Wewe si umesema Mkatoliki bwana. Wanasema kwenye Biblia kwamba toa banzi lako kabla.
Kabisa. Kabla cha wengine kijakukuta, toa cha kwako kwanza. Kwa hiyo
Sasa wewe unaenda kushughulika na mambo yanayohusu wengine. Wenyewe wao hawajijui kama wako katika jinsia gani, wako katika hali gani, wanatawaliwa, wamenunuliwa, wanatawaliwa kijeshi au kisultani, hawajui. Alafu wanaenda na kuja kutupoint sisi.